Nahmaduhu wa nasta'inu wastaghfiruh wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Naam, kuna pointi moja tu ambayo ni katika Riyadhus Salihin, ambayo katika hadithi, katika dua mbalimbali tusoma an Shahri ibn Haushab qal qultu li ummi Muslima li ummi Salama qultu li ummi Salama radhiyallahu anha, nilisema, anasema Shahri bin Haushab asimulia kwamba nilimuuliza Ummu Salma nini, akamwambia qultu li ummi Salma radhiyallahu anha ya umma almu'minin, ewe mama wa waumini, ma kana aktharu du'ai rasulillahi sallallahu alayhi wasallam idha kana indaki, ma kana aktharu du'ai rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dua gani ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba sana, alikuwa akipenda sana kuiomba kipindi ambacho yuko pamoja nawe? Ni dua gani? Qalat kana aktharu duaihi, kasema ilikuwa dua yake alikuwa akiomba sana ni kusema ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kuzigeuza geuza nyoyo, uthubutishe moyo wangu juu ya dini yako. Ya muqallibal qulubi, ewe mwenye kuzigeuza geuza nyoyo. Moyo unaweza ukageuka kwa kwenye kheri ukaenda kwenye shari, shari ukaenda kwenye kheri, ukaimarika katika imani ukapungua imani. Moyo unabadilika badilika kutokana na hali na mazingira na matukio, alimradi vitu kama hivi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuomba Allah, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika, ewe mwenye kuzigeuza geuza nyoyo, uthubutishe uimarishe moyo wangu juu ya dini yako. Hadithi rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Na hivi tujitahidi katika hilo pia, wewe kuwa vile ulivyo ndio tayari ushakuwa. Sasa muombe Allah, kama uko katika kheri muombe akuimarishe, na kama uko kwenye shari muombe akubadilishe moyo wako ukae katika kheri. Wa an Abi Dardai radhiyallahu anhu qala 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 Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana min duai Dauda sallallahu alaihi wasallam Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk. Anasema wal amalu alladhi yuballighuni hubbak Allahumma ij'al hubbaka ahabba ilayya min nafsi wa ahli wa min alma'i albarid. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Dua ya Nabii Daudi, dua ya Nabii Daudi alikuwa akisema Allahumma, ewe Mola we, ewe Allah we, inni as'aluka hubbak, mimi ninakuomba unijalie pendo lako, yani nikupende, nijalie nikupende. Yani moyo wakati mwingine unakuwa upo tu, Huwezi kusema humpendi Allah, lakini moyo hauoneshi ile hisia ya dhati katika mapenzi yako kwa Allah. Upo upo tu. Kisha naomba Allah, Allahumma inni as'aluka hubbak, Allah nakuomba nijalie pendo lako, nikupende. Wa hubba man yuhibbuk, na nimpende yule anayekupenda. Ukimwona mtu anayempenda Allah, basi na wewe umpende. Wal amalu alladhi yuballighuni hubbak, na matendo ambayo yatanifikisha katika pendo lako, yatanifikisha katika hali ya kukupenda. Allahumma ij'alni hubbak ahabba ilayya min nafsi, Allah nakuomba nijalie pendo langu kwako liwe ni jambo linalopendeza zaidi kwangu kuliko ninavyoipenda nafsi yangu. Wa ahli, na pia nikupende kuliko ninavyopenda watu wa nyumbani kwangu, mke wangu na familia yangu. Wa min alma'i albarid, na nikupende kuliko ninavyoyapenda maji baridi katika kipindi cha dhiki ya joto, kipindi ambacho unayatamani japo yapate japo kidogo kutokana na hali ya dhiki ya joto, basi mapenzi ya kuyapenda haya maji kipindi hicho yasiwe ni yenye kupendeza kwangu kuliko ninavyokupenda wewe Allah. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Naam, uzitoshe hizi mbili. Yule atakayejitahidi atazijifunza dua hizi mbili. Dua moja katika hii ni ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba Allah authubutishe moyo wake katika dini yake. Allahumma thabbit qalbi ala dinika, Ewe Allah uthibitishe moyo wangu juu ya dini yako. Na haya unaweza ukasema ukiwa kwenye sida, unaweza kusema baada ya tashahudi, unaweza ukasema hivi hivi tu ukawa unamuomba Allah. Lakini nyingine ni hii ya kuomba mapenzi ya kumpenda Allah azza wa jalla. Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wal amalu alladhi yuballighuni hubbaka. Allahumma ij'al hubbaka ahabba ilayya min nafsi wa ahli wa min alma'i albarid. Hii ni dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kuisoma. Ama ya mwisho tu nisome katika hadithi iliyopokelewa na Anas, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alidhu biyadha aljalali wal ikram, rawahu Tirmidhi. Anasema jilazimisheni na kukithirisha kuomba kwa yadha aljalali wal ikram, ewe mwenye mwingi wa utisho na utukufu. Katika hizo dua zenu jilazimisheni na kuunganisha neno hili ya dhal jalal wal ikram katika dua zako. Na akasema jilazimishe, kwa maana ni jambo ni neno, ni jambo, ni kauli yenye nguvu sana pale unapoomba dua ukamtaja Allah ya dhal jalal wal ikram, ewe mwingi wa utisho na utukufu. Ya dhal jalali wal ikram, ewe mwingi wa utisho na utukufu. Hiyo dua yoyote unayoomba basi jilazimishe ili neno liwepo. Sawa sawa, eh? Wallahu a'lam.